Jeshi la polisi visiwani Zanzibar limeeleza kumshikilia kijana mmoja mwenye umri wa takriban miaka 35 aitwaye Habibu Rashid Omar kwa kurusha taarifa za uongo ambazo zimedai kutekwa kwa watoto wanne katika skuli ya Regeza Mwendo. Hata hivyo, jeshi la polisi hapa Zanzibar limekanusha pia taarifa hizo na kusema kwamba taarifa hizo ni za uongo, hivyo mtuhumiwa huyo watamfikisha mahakamani kwa kuzua taharuki kwa jamii.
Aita hapa makao makuu ya polisi Zanzibar leo hii kwa ajili ya kuja kutoa taarifa fupi yenye ufafanuzi kuhusiana na ujumbe wa maneno uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii siku chache zilizopita ukiwa na maudhui ya kueleza kwamba kuna matukio ya utekaji wa watoto yanaendelea hapa Zanzibar kwa maana ya Unguja, na kwamba kuna baadhi ya watoto wametekwa. Hivyo ujumbe huo ukitoa tahadhari kwa baadhi ya watu kuhusiana na matukio hayo. Naomba ni unukuu ujumbe kama ulivyoandikwa na ulivyokuwa unasomeka kwenye baadhi ya vyombo au mitandao ya kijamii kwa siku chache zilizopita. Na unukuu ujumbe huo ulisema kama ifuatavyo: Jamani, tuweni makini, leo watoto wanne wameenda kuchukuliwa skuli ya Regeza Mwendo. Kaenda mwanamke kataja majina ya watoto hao, akasema kuwa watoto hao wamefiliwa na wazazi wao. Akawachukua watoto hao wanne na mpaka sasa hawajulikani walipo. Na wazazi tuweni makini na watoto na walimu, tunawashauri wasitoe ruhusa ya kumpa mtoto au mwanafunzi mtu yoyote ampeleke mtoto wake mwenyewe skuli au chuoni na kumrejesha mwenyewe nyumbani, lakini pia kuwaongoza watoto hao. Tahadhari wakati huu watoto huibiwa sana. Mmoja kakutwa mkokoteni anataka kusafirishwa, mtoto huyu anataka kupelekwa mbali. Pia kuna mtu aligonga mlango na kuitikia, mzazi akamuuliza, akazimia hapo hapo. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yako kwenye hii taarifa. Hii taarifa ni ndefu, lakini ni baadhi tu ya ambayo yameandikwa kwenye huo ujumbe ambao umetolewa kwa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ndugu wanahabari, jeshi la polisi baada ya kuona ujumbe huo ukiwa unasambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, tulichukua hatua za haraka kutaka kuthibitisha taarifa hizo, lakini vile vile kutaka kujua chanzo cha taarifa hiyo na kujua kama taarifa hiyo ina ukweli au haina ukweli. Baada ya ufuatiliaji wa kina, jeshi la polisi tulipokea taarifa kwamba siku ya Jumapili, ambapo ndio kwa mujibu wa ujumbe ule tukio hilo la kutekwa kwa watoto wanne kwenye hiyo shule ya Regeza limetokea, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024. Watoto hao ambao ni wakazi wa eneo la Kianga Batini, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, walienda kwenye shule ya Regeza kama kawaida wanakosoma majira ya asubuhi, na kwa bahati nzuri kwenye shule ile kwa siku ile kulikuwa na shughuli ya michezo pale shuleni. Kwa hiyo watoto wote walioko pale walikuwa wanashiriki kwenye shughuli hiyo ya michezo. Hivyo kutokana na shughuli ile ya michezo ilisababisha wale watoto au wanafunzi wa shule ile wachelewe kurudi majumbani kwao, wakiwemo hao watoto wanne waliotolewa taarifa kama wamepotea. Kwa hiyo ukweli ni kwamba si kweli kama kuna utekaji au kuna upotevu wa watoto, ila kilichotokea ni kwamba watoto wale walichelewa kurudi nyumbani kwa sababu tu siku ile kwenye eneo lile au kwenye shule ile kulikuwa na shughuli ya michezo ikiendelea, hivyo ilisababisha Kupitiliza ule muda halisi wa watoto kurudi nyumbani. Wazazi wa wale watoto baada ya kupata taarifa zile za watoto wao kupotea, walikwenda pale shuleni na wakakuta watoto wale wakiwa katika hatua za kutawanyika kurudi nyumbani baada ya kuwa wameshamaliza shughuli zile za michezo. Kilichotokea, mmoja kati ya wazazi hao wa watoto hao wanne, kabla ya kuthibitisha kile kilichotokea na alichokiona, ndio akaamua kutoa ripoti hizo na kuzisambaza kwamba kuna watoto wamepotea, hivyo watu wawe makini. Lakini mimi nitamke wazi kabisa, Jeshi la Polisi Zanzibar linawahakikishia kwamba kwa tukio hili na kwa tarehe hiyo na kwa taarifa hii tunakanusha, hakukuwa na tukio la kupotea kwa watoto wala hakuwa na tukio la watoto kutekwa. Kilichotokea ni watoto hao kuchelewa kurudi nyumbani kutokana na shughuli ya michezo iliyofanyika kwenye shule yao. Hivyo mmoja kati ya wazazi ndio kuanza kutangaza kwamba kuna watoto wamepotea na wametekwa. Ndugu wanahabari, niwaombe tu sasa wananchi tujiepushe sana na kuandaa na kutunga na kuandika na kusambaza taarifa zozote ambazo zinaweza zikaleta taharuki katika jamii yetu. Sasa kufuatia taarifa hii, uchunguzi wetu umebainisha na kumtambua mtu wa kwanza ambaye alitunga na kueneza taarifa hii, na mtu huyo anafahamika kwa jina la Habibu Rashid Omar, ana umri wa miaka 35, mwanamme huyu anaishi Mwera Magetini. Mtu huyu tumemshikilia mpaka sasa hivi tunamhoji, na pale uchunguzi utakapokamilika na kuthibitika kwamba yeye au kikundi chake au na wenzake wamehusika katika kutunga taarifa hii potofu na kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilileta taharuki kwa jamii, basi mtu huyo tutamfikisha mahakamani na hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Mimi niwahakikishie tu kwamba Zanzibar ni salama, Unguja na Pemba ni salama, watoto wetu wako salama, wanakwenda shule, wanarudi shule. Wazazi tuendelee kuangalia watoto wetu, tuendelee kuwatunza watoto wetu kwa maadili mema. Lakini wakati huo huo, kama tuna mashaka na jambo lolote, tulitolee taarifa kwenye vyombo vya usalama vinavyohusika badala ya kuandika kwenye mitandao ya kijamii ambayo mwisho wake inasababisha taharuki ambayo mwisho wa siku inaonekana kwamba hali si shwari, kumbe hali ni shwari kwa 100%.